Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye pia ni nahodha wa kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara John Raphael Bocco anatarajiwa kuweza kurejea uwanjani mwezi Januari akiwa fiti kwa 100% kuweza kuwakabili watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mnamo Januari 4 mwezi huu. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, John Raphael Bocco aliweza kupata injury katika mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Azam FC uliopigwa katika uwanja wa Taifa mwezi wa 8, na akaweza kupata injury ambayo imemweka nje mpaka hivi sasa, na la takriban wiki mbili zilizopita aliweza kusafiri kuweza kuelekea kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya kipimo cha MRI kuweza kujua ukubwa wa tatizo lake, kitendo ambacho kimemfanya aweze kukaa nje kwa takriban muda mrefu zaidi kuliko madaktari ambao wa klabu ya soka ya Simba walitegemea anaweza kuwa. Kwa jeraha ambalo John Raphael Bocco aliweza kulipata, ilitarajiwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu atakuwa ameweza kupona na kuweza kurejea dimbani kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kawaida katika klabu yake ya soka ya Simba. Lakini kitendo hicho cha kuchukua muda mrefu zaidi ya miezi mitatu kiliwafanya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuchukua hatua ya mbali zaidi na kuweza kumpeleka South Africa kuona jinsi gani ambavyo goti lake linaweza kuchekiwa vizuri ili aweze kurekebisha kama kuna sehemu ambapo hajapata tiba iliyoko sahihi ama waangalie ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo John Raphael Bocco kwa hivi sasa ameanza mazoezi mepesi na kikosi kwa ujumla, lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba imetoka kumpa kazi Selemani Matola ambaye hivi karibuni alikuwa ameteuliwa kuwa moja kati ya makocha wasaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini kutokana na majukumu yake mapya haya ya kuiongoza klabu ya soka ya Simba imembidi aweze kucancel utaratibu wa kuweza kwenda na timu ya taifa ya Tanzania Bara the Kilimanjaro Stars kule Uganda, ambapo itashiriki michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup inayotarajiwa kuanza tarehe 7 siku ya Jumamosi kule Kampala nchini Uganda. So Matola ameamua kuconcentrate na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba anakiandaa vizuri, ukizingatia break hii ama mapumziko haya ambayo yataisha takriban tarehe 19 mwezi Disemba, ndio timu ya mashindano hayo ya CECAFA Senior Challenge Cup yataweza kumalizika. Then atapata muda wa kukiona kikosi kizima cha klabu ya soka ya Simba ambao inajumuisha wachezaji ambao pia wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Bara the Kilimanjaro Stars. Kwa hivyo Matola atapata sasa nafasi ya kuweza kukiandaa kikosi, na hapo atakuwa na takriban zaidi ya wiki mbili kuweza kukiandaa kikosi specifically kwa ajili ya mchezo huo wa watani wa jadi dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo urejeo ama hiyo fitness ya John Raphael Bocco jinsi ambavyo inaendelea kuimarika inampa matumaini makubwa Selemani Matola, ambaye John Raphael Bocco kama jinsi ambavyo tunajua ni mmoja kati ya maforward wanaotegemewa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukizingatia michezo ambayo klabu ya soka ya Simba haijafanya vizuri, mara kadhaa washabiki na wapenzi wengi wa soka walikuwa wakimuhusisha uwepo wa kutokuwepo kwa John Raphael Bocco pengine kulipelekea michezo kama hiyo kuweza kuwa migumu, kama mchezo dhidi ya Mwadui FC watu wengi baada ya kuona Meddie Kagere akiwa amezuiliwa na mabackline wale wa klabu ya soka ya Mwadui, wengi walimkumbuka John Raphael Bocco kutokana na strength yake ambao angeweza pia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wangesumbua defense line ile. Kwa hiyo John Raphael Bocco ni mtu muhimu sana kwenye forward line ya klabu ya soka ya Simba, na kama jinsi ambavyo tunajua kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans inabidi timu pinzani iweze kushusha silaha kamili, kwani mchezo huo mara nyingi unateka sana hisia za wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo urejeo wake na kutengeneza hii physical fitness yake ambayo imekuwa ikitetereka kwa miezi ya hivi karibuni itamfanya Selemani Matola kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kutengeneza options nyingi katika eneo la ushambuliaji ambalo kwenye michezo kadhaa limekuwa sio kama msimu uliopita lilivyokuwa likifanya. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, msimu uliopita eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba lililokuwa likiundwa na washambuliaji watatu ambao ni Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Arnold Okwi waliweza kufunga jumla ya mabao 50, zaidi ya mabao 50 kwenye mashindano yote ambayo walishiriki msimu uliopita. Ni kitendo ambacho kilionyesha uimara wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia kilionyesha jinsi gani ambavyo umoja wao uliweza kuwa unafanya kazi ndani ya kikosi, ndani ya uwanja pia kuweza kuleta matokeo chanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini msimu huu John Raphael Bocco amekuwa amesafa sana kwa kupata hizi injury mbalimbali ambazo amekuwa akizikutana Nazo, lakini pia kama tunavyofahamu Emmanuel Arnold Okwi yupo kwenye kikosi, lakini pia kuna ongezeko la vijana wengine ambao wapo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama kina Miraji Othman Sheva ambaye Matola amefanya naye kazi akiwa Lipuli FC msimu uliopita. Kwa hiyo inaweza kuongeza chachu ya jinsi gani ambavyo Matola anaweza kukisuka kikosi, ukizingatia ameshafanya kazi na kina Sheva na wachezaji wengine waandamizi kama kina Mkude ambao walikuwa wakifanya kazi na Selemani Matola kipindi ambacho akihudumu klabu ya soka ya Simba kama kocha msaidizi akiwa chini ya kina Dylan Kerr, kina Patrick Phiri, kina Zdravko Logarusic na makocha wengine wengi ambao Matola alihudumu kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hivyo basi kitu tunachosubiria hivi sasa ni kuona jinsi gani ambavyo Matola ataanza training program haraka iwezekanavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinanolewa vizuri na kuweza kuandaliwa vizuri kuelekea mchezo huo ambao hautakuwa na excuse kwa yoyote ambaye atapigwa, kwani mchezo huo unakuwaga ni wa mwaka mzima, yani ni mchezo ambao mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo so far kama jinsi ambavyo tunafahamu Simba imetoka kutimua kocha, kwa hiyo mikoba hii ambayo kabla Simba haijapata kocha mpya, ina maana Selemani Matola ataendeleza kijiti ambacho kimeachwa na kina Patrick Aussems na Dennis Kitambi ili aweze kuendeleza pale ambapo walipoishia, kuhakikisha kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara kinakuwa kwenye ubora ambao utaweza kuifanya iweze kutetea ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia waweze kushinda mchezo huo ambao unafuata, mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans tarehe 4 mwezi Januari. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu mchezo wa kwanza wa mzunguko unakuwaga mgumu sana kwa takriban miaka miwili ama mitatu iliyopita umekuwa ukishuhudia sare sana kwenye michezo hii ya kwanza, raundi ya kwanza, lakini michezo ya pili inakuwaga sio migumu sana ukizingatia klabu ya soka Simba kwenye michezo hii miwili ambayo ya miaka miwili, misimu miwili iliyopita, michezo ya raundi ya pili Simba imekuwa ikifanya vizuri ikiweza kuibuka na ushindi mnono dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far hichi ndicho kinachoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.